Lakini still akarejelea kwenye mchezo mzuri, unaona what is offering us, na naweza nikasema lazima nitamsema Akamiko. Akamiko hili sio kosa lake la kwanza. Nimemwona juzi kwenye mchezo wa amecheza sijui na timu gani, ndiye aliyemuumiza Skudu, lakini Skudu akarudi kwenye mchezo, amemuumiza na mchezaji amempiga hivi header. Just imagine, are we playing wrestling or we are playing football? It's not ugomvi. Nimeamua nimsendie message Akamiko, which is doing it's not fair game. You should do a fair game. Ask me any question because I am happy with the results. There is no any way you can say that I'm not happy because we are the semifinals.
Simba wanasema kama kikosi chenu ndio hiki cha Mapinduzi cha kuungaunga, tano zinarudi. Ikitokea mnakutana nao.
Simba and what, unfortunately enough, I think Simba we're gonna meet them at the final. Na ninaombea iwe kweli kwamba tuende kukutana nao. Kwa sababu gani mimi nawataka? Niambie, kuna mchezaji beki mmoja namba 45 leo amefanya kazi nzuri sana. Nimeshangaa kwa nini wamemnyima man of the match, kwa sababu amefanya kitu, he was doing a great job there at the center. Until I've not seen the gap of Baka. Lakini nimeona hawajampa man of the match. Niambie pale utaenda umweke na nili Boko ambaye ni edge go. Niambie utapata nini? Utamweka nani? Shabalala ni wale wale. Shabalala asingeitwa taifa, angecheza hizi Mapinduzi Cup, wanamchosha. Niambie sisi Yanga B ndo wamecheza, utaniambia nini? You will tell me what? Nimevuka maji Muhaya, nimevuka maji, utaniambia nini kwamba Yanga sio nzuri? Tumecheza Yanga B. Yanga B imedraw. Yani let me tell you, when we do rotation of the squared, we get 4G. When we don't do rotation of the squared, we get 5G. Yanga B wakicheza, tuna draw. It's over. Simple calculations.
Sawa, kwa hiyo unaamini hiki kikosi kisipoongezewa nguvu kwenye hii michuano mnatoboa fainali?
Tunatoboa. Hata unavyomuona Gamondi anacheza cheza, anaweka wachezaji. Wewe uliona ile mechi ya juzi, wachezaji wamefanyiwa rotation wengi sana. Yaani ile kombe basi tu tunacheza, tunatimiza ratiba. Hata tusipolipata, we are not bothered with it. We are just at peace. Tupo tayari kupoteza. Sio kwamba ni la mkosi, hapana. Ikitokea tumelichukua, we are going to change the world that ili kombe tunalichukua na NBC tunaenda kuchukua na FA tunaenda kuchukua. Believe me or not, I'm here at Zanzibar. I'm at Amani Stadium. I'm telling you, we are going to take it. Ikitokea tumechukua.
Ameumia Augustine Okrah.
People they were just mocking that Okrah ameumia. Yani simu ndo zimepigwa leo kwamba Okrah ameumia. Sasa mimi nataka niwatumie ujumbe. Okrah yani anaenda kuwa mchezaji mzuri sana. Ameumia, amepata injury ya kichwa, lakini it does not matter. Still sisi tuna nini? Tuna squad ambayo ni nzuri. Hauwezi kusema Okrah leo ameumia, hatutaendelea na majukumu mengine. That is nonsense. Kila mtu unamsikia leo mchezo wa leo hawajauona, wanapiga simu, "Hello, hivi Okrah ikoje? Okrah, Okrah, what for?" Mimi na imani one week you will see Okrah is at the pitch anafanya mazoezi.
Kwa hiyo wewe ukubali kwamba
Hatujapigwa, hatujapigwa. Unajua Okrah tumemtoa mbali, ameteseka. Ilikuwa Simba amekaa pale, yani ukikaa pale Simba unakuwa mzee, age go, inakuwa ni age go. Okrah amekaa pale Simba, hujamuona akifanya vitu. Unajua sisi pale Simba kama umemuona Mkude, Mkude si walikuwa wanasemaga Mkude anakunywaga pombe, Mkude ni mtovu wa nidhamu. Tangia amekuja Yanga umeshawahi kusikia tetesi zozote ya kwamba Mkude ni mtovu wa nidhamu? Hapana. Ni kwamba uongozi wa Yanga unajua jinsi ya kukaa na wachezaji, jinsi ya kuongea nao, jinsi ya kuelekeza this is good, this is not good, you should do it, you shouldn't do it. Sasa unamwona nanili Mkude yuko kwenye form mpaka leo amepata mchezaji mwenye nidhamu sana. Sasa Okrah wanasema kwamba ametoka Simba, mara oh anakunywa pombe, mara oh vile, mara oh imepanda imeshuka. You're going to see another Okrah. You're going to see revolution as we are at Mapinduzi Cup. You're going to